Katika channel hii nimewahi kuzungumza somo linalosema especially nalielekeza kwa wanaume zaidi, ya kwamba fanya haya mambo manne ili kuamsha moto wa mahaba kwa mkeo. Fanya haya mambo manne, tafuta hilo somo, fanya mambo manne kuamsha moto wa mahaba kwa mkeo. Kama wewe ni mwanaume, wewe ni baba kwenye ndoa, tafuta hilo somo. Hilo somo linaendana na linafanana kidogo na somo ambalo nalizungumza leo, lakini hili la leo liko kwa wote, mwanamke na mwanaume, mume au mke, na linasema kwa kufanya haya mtaamsha furaha ya ndoa yenu. Sio utaamsha, mtaamsha. Kwa nini nasema mtaamsha? Kwa sababu ili haya mambo yafanyike inahitaji contribution ya mwanamke na mwanaume, inahitaji kazi ya baba na mama, inahitaji uwepo na mjumuiko wa efforts, jitihada za mume pamoja na mke. Na mnavyoyafanya haya mambo wote kwa pamoja, mnaamsha furaha ya ndoa yenu. Na kwa nini nazungumza kuhusu furaha ya ndoa? Kwa sababu tuna ndoa nyingi sana, lakini sio zote zenye furaha. Naomba nikusikitishe kwa kukuambia kwamba ndoa zenye furaha ni chache sana. Ndoa ambazo zipo tu wako pamoja kwa sababu wanaendelea kuishi pamoja, wana watoto ni nyingi sana. Wengine wako kwa sababu ya mali walizotafuta watafanya nini, ni nyingi sana, lakini zenye furaha ni chache sana. Sasa natamani ya kwako iwe mojawapo ya hizo zenye furaha. Natamani ya kwako iwe mojawapo ya hizo ambazo zina furaha na wanamshukuru Mungu kwa kukutana pamoja. Sasa kwa kufanya mambo haya utaamsha hiyo furaha. Hata kama ilikuwa inayumba, ilikuwa inataka kufa, utaiamsha hiyo furaha na maisha yataendelea na mtapendana, mambo mazuri yatakuwa mazuri kabisa. Jambo la kwanza, pangeni safari au mitoko na mapumziko, au mitoko ya mapumziko. Wengine tuna kazi, wengine tuna ajira, wengine tuna biashara, wengine ni wajasiriamali. Pangeni nyakati za kutoka, pangeni safari. Sizungumzi hapa safari zile za kusema mnakwenda Moshi mwezi wa 12 afu mnakuwa busy kabisa hata tendo la ndoa hamfanyi. Pangeni nyakati za kuwa pamoja, faraga, tunaita quality time. Huhitaji kutoka useme lazima uende Israeli, uende Ulaya, uende Dubai. Mungu akikupa nafasi fanya hivyo, ni kitu kizuri zaidi. Lakini kama ukishindwa, nenda nje kwa lunch au kwa dinner pamoja. Nendeni kwa brunch au kwa chai ya asubuhi somewhere pamoja. Nendeni kwenye sehemu ya pembeni mkakae, have your drink wewe na mke wako pamoja. Na mnapofika hapo mnazungumza mambo yanayohusu nyie, sio tu kuzungumza mambo ya project na ada na nini na biashara. Hapana. Kuwe na nyakati za mapumziko na break ndogo ndogo za ninyi wawili pamoja. Itawasaidia sana. Jambo la pili, fanyeni sala na dua kwa pamoja. Mambo yanayohusu imani yenu fanyeni kwa pamoja. Kama imani yako inakuruhusu kumshika mkono mume wako, mke wako, mkaomba pamoja, fanya hivyo, kwa sababu utakuwa unafanya vitu viwili. Horizontal una connect na mkeo au mume wako, vertical mna connect na Mungu ambaye anawasaidia kuwa connect zaidi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuandika akasema, the family that prays together stays together. Familia inayoomba kwa pamoja inakaa pamoja. Na familia au mke na mume wanao connect pamoja katika mambo ya kiroho, mara nyingi upendo na hamasa na furaha ya ndoa yao inakuwa kubwa, kwa sababu tunashiriki mambo ya imani ambayo hayo ndiyo yanatupa hamasa ya kukaa pamoja zaidi. Lakini jambo la tatu, hebu jitahidini kuwa na jokes. Hebu jitahidini kuwa na mastori ya town. Hebu jitahidini kuwa na vile viumbea fulani ambavyo sio vya ukakasi, visivyoumiza kwa pamoja. Hebu chekeni kwa pamoja. Hebu muwe na wakati wa hamasa kwa pamoja. Sio mnapokuwa mnakaa ni sentensi ngumu, hakuna kucheka. Ukitaka kumuuliza swali unawaza mara 10, sijui nimuulizeje, sijui atajibu nini. Ukitamani kucheka, kumtania, unaona sijui atakasirika. Hapana, you guys are twins, you guys are friends. Mliwahi kuanza kuwa marafiki pamoja, ule rafiki umekwenda wapi? Jambo la nne, hakikisha mnafanya zaidi pleasure sex kuliko duty sex. Hakikisha mnafanya zaidi tendo la ndoa la furaha na sio tendo la ndoa la kulazimishana. Hakikisha mnafanya zaidi tendo la ndoa la kuhamasishana na sio tendo la ndoa la kujutia. Moja paka mwenzake anaumia, moja paka mwenzake anasema mimi sikupi tena, moja paka mwenzake anasema sasa mbona unanitesa, mbona unanichosha? Hapana. Tuna tendo la ndoa la aina mbili, nimewahi kufundisha, tafuta hapa hapa kwenye mtandao, kwenye YouTube. Tuna tendo la ndoa linaloitwa pleasure sex na kuna tendo la ndoa duty sex.
Duty sex ni ile unafanya tu kwa sababu nitafanya nini, nishatoa mahari, nitafanya nini na wiki 5 sijafanya, ngoja tu nifanye hivyo hivyo, nitafanya nini kwa sababu atanilaumu sijafanya. Hiyo ni duty sex. Lakini pleasure sex unafurahia, una enjoy, akili yako, moyo wako, roho zako yako inakuwepo katika hilo tendo, unajisikia furaha kushiriki mwili pamoja na mwenzako. Hakikisheni hii iko mara kwa mara. Jambo la tano, hebu jitahidi sana kumuongelea vema mbele za watu. Msifie. Najua unaweza, sio lazima akusikie kwenye hili jambo, lakini hebu msifie mbele za watu. Waambie watu mume wangu amefanya hivi, waambie watu namshukuru mke wangu alinisaidia hichi. Umekwenda kwa wazazi wako tunaongea, waambie kwa kweli namshukuru mama fulani amenisaidia kitu hichi na kwa yeye tumefanya hichi. Hebu ongea, asikie yeye mwenyewe asikie, na au watu wamwambie kwamba mke wako anakusifia, mume wako is proud of you, mume wako amesema hivi. Na kuhakikishia wengi wanaweza wasipende hiyo hali, lakini fanya asikie, inaongeza kitu kikubwa sana kwenye akili yake na kwenye moyo wake. Na mwisho kabisa, boresheni mahusiano yenu. Hakikisha kabisa ule msingi wa mahusiano yenu, ile nguzo ya mahusiano yenu, mnai strengthen, mnaitia nguvu mara kwa mara, kwa sababu ndoa nyingi zilizoumia na zilizovunjika zilianza kuumia kwenye mahusiano. Lindeni mahusiano yenu, jengeni mahusiano yenu, dumisheni mahusiano yenu, kwa sababu hapo ndiko umelala msingi wa mambo yenu kwenu. Angalieni the way mnavyo communicate, the way mnavyosalimiana, the way mnavyopitishana ujumbe, the way mnavyoandikiana ujumbe. Achana ujumbe za kuumiza mwenzako, maneno ya kumuumiza mwenzako. Ukiweza kuomba msamaha, omba msamaha. Boresheni namna mnavyo communicate. Nimekuwa nikiongea sana mambo ya mahusiano, mambo ya ndoa. Watu ambao hawajaingia kwenye ndoa wamekuwa wakiniambia umeandika vitu vingi kwa ile watu walio kwenye ndoa, mbona sisi bado? Nimewasikia na nimewafikia. Najiandaa kwa Ndoa ni kitabu changu kipya ambacho utakipata katika mkono wako ndani ya masaa 24 kokote uliko. Huna haja ya kwenda bookshop kwa sababu unaweza usikipate, lakini unaweza kupiga simu ambayo imeandikwa hapa chini, simu ambayo imeandikwa hapa chini, na watu wa Tutume Worldwide wanakisambaza kitabu hichi, kitafika mikononi mwako ndani ya masaa 24. Najiandaa kwa Ndoa. Hakikisha unakipata kitabu hichi, mnunulie na mwenzako au mwambie pia aweze kukinunua pia. Namba zinazopita hapa chini zitakusaidia kupata kitabu hichi kwa shilingi 15,000 tu. Asante.